In the name of Jesus Christ. Out. Stand up. Mighty name of Jesus Christ. Out. Be free. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Give me a banana. Altar fruit. Any altar fruit. Any altar fruit. Is it ripe? It's okay. Sasa sijui utangojea hivi. Hakuna ile imeiva. Check me one. Yenye atakula leo. Yeah. Yeah. I bless this for you. I command healing in the name of Jesus. The name of Jesus Christ. Thank you, Father. Thank you, Jesus Christ. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Lord. And pray against spiritual husband in the dream.
Yeah.
Is the cause of this problem.
Yeah.
Okay? I release you in Jesus Christ's name. Be free. Out! Go! Where you are coming from, kuna altar hizi zinaongea no marriage,
Yes.
single mothers, broken families.
Yes. Yes.
So Mungu ananiambia nikikubariki wewe,
Yes.
the altars are broken, na hata wacha wewe wengine watakuwa saved.
Yes.
Jesus name. Ah! So njia zako zimefunguka kuanzia today in the name of Jesus.
Amen.
No more stagnation. Come out. No more. Entire family in the name of Jesus.
Amen. Amen. Tupigie dada yetu makofi anapokuja kushuhudia kwa utukufu wa Mungu. Mtie moyo, mtie moyo, mpigie makofi. Amen. Amen. Karibu sana my sister. Tuambie majina yako, umetoka wapi na utuelezee ushuhuda wako.
It is well, church. Mimi Stella Sombua, nimetoka Mlolongo.
Stella, tuelezee ushuhuda wako.
Huu ni kuhusu uponyaji.
Endelea kwa utukufu wa Mungu, tuelezee ulikuwa umegonjeka nini, ili kuaffect aje, ulienda hospitali, tuelezee kwa utukufu wa Mungu.
Nilikuja hapa nikiwa na shida ya infection. Ilikuwa imeni affect sana from 2020 up to 2025 this year. Nilikuja hapa nilianza kuabudu hapa mwezi wa kwanza this year. Mwezi wa pili, it was on Tuesday, siku ya teachings, nikakuja hapa. Nilikuwa na feel vibaya, infection ilikuwa imenirudia. Venye nilifika hapa nilikaa pale kwa pray, pale ilikuwa Tuesday siku ya teachings, nilikaa kwa play line na mtumishi wa Mungu akaja na kuniombea. Vile aliniombea, alinipatia outer fruit, akaniambia niende nikule hiyo na nitapona. Kwa utukufu wa Mungu nimepona, niko sawa, niko salama. Nashukuru.
Amen. Wow. Unamaanisha hii shida umekaa nayo kwa miaka 5. Hebu tuelezee ilikuaffect aje kama mwanamke? Hiyo infection ilikuaffect aje?
Singeweza kufanya kazi ngumu, nilikuwa naumwa na mgongo, naumwa na kidney. Yaani nilikuwa na shida mingi sana, hata kutembea singetembea. Lakini vile niliweza kupata kufika mahali hapa, nikapatana na mtumishi wa Mungu, Aliniombea na kunipatia outer fruits, akaniambia niende nikule na nitapona, nikapona.
Amen. Wow. Na hii discharge ilikuwa inatoka, ilikuwa imekuaffect aje kama mwanamke?
Singekaa bila kuoga, ningeoga mara kwa mara kwa sababu nilikuwa nanuka, ilikuwa inatoa harufu. Yeah.
Lakini kutoka mtumishi wa Mungu akuombee, na vile tumeona akakupatia altar fruit, maembe, na ukakula, mambo iko vipi sasa?
Mambo iko sawa kabisa kabisa, nashukuru Mungu.
Hakuna discharge tena, hakuna kuumwa na tumbo ya chini, umepona kabisa.
Yeah. Yeah. Kabisa.
Amen. Tupigie Yesu makofi. Umesema ulikuwa unaumwa na mgongo, ungeweza kutembea. Hebu inama kwa utukufu wa Mungu. Amen. Wow, huyo ni Mungu ametenda. Hebu kuna kitu mtumishi wa Mungu neno amesema katika maisha yako about spiritual husband, mume ambaye anakuja kwa ndoto, maana amesema ndio chanzo. Hebu tuelezee ilianza vipi?
Ilianza from 2020. Mi nilikuwa na ndoa, nilikuwa nimeoleka, niko na watoto wawili. Nilikuwa yes, nimelala, niko na mume, lakini sio, yani nikilala sio yeye naona, naona mwingine. Yeah.
Na hiyo hali umeolewa na anakuja, ilikuaffect aje katika ndoa?
Ili ni affect juu hata nilitoka huko tukaachana for no reason. Yeah.
Lakini tunaamini Mungu maana ashakuponya. It is well in Jesus name.
Yes.
Yeah. Hebu tuelezee kama vile prophet amesema about altars, madhabahu ambayo inafanya watu wasiolewe, ndoa zivunjike. Hebu tuelezee unaweza sema nini kuhusu hiyo?
Naweza sema ni ukweli kwa sababu my elder sister alikuwa ameoleka akatoka kwa ndoa akiwa na watoto wawili, akaoleka tena akatoka. Sasa hiyo prophet alikuwa amesema ni ya ukweli ya kuna hizo mahalters. Yeah.
Na zimeaffect aje wasichana wa hiyo boma?
Ni huyo tunaweza sema ni huyo tu wa kwanza na mimi, hakuna mwingine. Tulikuwa na challenges za ndoa. Yeah.
Amen. Na unaamini nini saa hii Mungu ameongea? We unaamini aje kama msichana wa hiyo boma?
Naamini kana kwamba Mungu ni mwaminifu na Mungu ameshatenda tayari, ametenda mema katika familia yangu, na naamini kana kwamba tutakaa kwa ndoa zetu. Pia mimi nitapata mume na nitaoleka na nitakaa kwangu kwa imani.
Amen. Wow. Faith, imani itakuwa vile katika jina la Yesu. Na mtumishi wa Mungu amekwambia njia zimefunguka. Hebu tuelezee unaweza sema nini kuhusu hiyo?
Naweza sema vile mtumishi wa Mungu aliniambia njia zimefunguka. Singeweza kupata kazi, ningepata kazi, kazi niende, kazi iishe vile hata mimi siwezi elewa. Napata kazi inaisha, napata kazi inaisha, nakaa kwa shida. Lakini kwa sasa hivi naweza sema Mungu ni mwaminifu, kwa maana niko na kazi. Watoto wangu ilikuwa changamoto sana kupata riziki, lakini for now wanaendelea vizuri, nafanya kazi. Mungu ni mwaminifu.
Wow. Amen. Hebu tuelezee ulikaa kwa muda gani bila kazi?
2 years. Not 2 years, 2 months.
Na bila kazi, wewe ni mama, uko na watoto, uko na maisha yako. Hiyo hali ilikusumbua aje?
Ilifika kiwango ikabidi sasa niko huku sina kazi, mama ananisumbua nyumbani, anapiga simu, sina pesa. Sasa ikafika kiwango ya nizime simu wasinipigie, nikae tu, yani sitaki kuwaongelesha, sitaki kuwapigia.
Sasa ikabidi sasa nifunge simu nisiwajulie hali. Lakini vile nilivyokuja mahali hapa, mtumishi wa Mungu akaniombea malango yangu imefunguka. For now naendelea vizuri, kazi niko nayo na watoto wanaendelea vizuri.
Wow, pigia Bwana Yesu makofi. Saa hii maisha iko sawa.
Maisha iko sawa kabisa.
Amen. Ni Mungu ametenda hayo yote.
Our brothers and sisters in the body of Jesus Christ all over the world, we are still receiving our testimonies, and this testimony is from our sister by the name Stella Syombua. She resides in Mlolongo, and the nature of her testimony is healing. Our sister is here to tell us she has had infection for the last 5 years, which caused her a lot of back pains, body weakness for those 5 years. It was during one of the Tuesday teaching services here at the Arena of Liberty where she took a step of faith, and she was blessed to be placed in the prayer line. And by the mercies and the grace of God, the servant of God here at the arena, Prophet M.K. Lazarus, prayed together with her, and today she is standing before us to testify that after the servant of God prayed together with her, she received her healing and she is free from infections in the name of Jesus. Let us celebrate our Lord Jesus Christ.
Amen, amen. Stella, kuna mtu anakutazama, anapitia yale ulikuwa umepitia, hana kazi, ni mgonjwa. Unaweza ukampatia neno gani la himizo?
Ningewaambia wamtumainie Bwana, ndiye Mungu muweza wa yote. Wamuamini na yote wanaoomba atatenda. Si mwepesi wa kuchelewa, hata akichelewa anafika kwa wakati wake. Wamtumaini Bwana na Bwana atatenda.
Amen. Nawe kaa katika njia za Mungu, kuomba, kusoma neno, na ninajua kwamba utarudi mahali hapa na baraka tele, maana Mungu ni mwaminifu. Tumpigie makofi anapoenda kuketi kwa utukufu wa Mungu.